Kanifungia mlango. Ubwana achukuliaje huyu? Aliona kama simuwezi. Mi namsubiria hapa. Eyo ama zake ama zako. Bora yaani mpaka saizi hajakuja bora. Hata mimi hapa siondoke, namsubiria mpaka kuchere. Ila jikuta mjanja sana yule. Afu angalia huo kumfanyia chakula ndani namfanyia mie. Kama hana hela tunachukua wenyewe unga wetu robo, tunachukua samaki wa 500 tunajisemia. Lakini huyu aliona mimi mjinga, kaifungia mlango ile juu kama ndo bosi wake, ila takalili yule. Sasa ya kufanya akija tu napiga ngumi ya mdomo chake mrulisha ngumi ya mdomo naua. Siye kasema oh, mimi mgomo Sijajoeza mimi kwa kweli nakupenda sana wewe. Mimi hakuna mtu mwingine nakupenda zaidi yako. Wewe unajua mpaka mimi nimetoka kwa nyumbani nimekuja kwako hapa kwa sababu yako. Labda mtu yoyote naipenda sababu yako wewe. Wewe unajua kabisa kuba kwako nimeoza kwako pale kuruka. Mimi ndo maana nafanya visabu yote vile hata nyumbani nakaaga na njaa. Sitaki kumpa yule mlevi eti tununue ugali tununue unga tule kwa sababu yako wewe. Mimi nakupenda sana wewe. Yaani chochote ukitaka kunifanyia wewe nifanyie tu, haina shida. Sasa mimi leo nimekuja kwako mgeni wako. Nakuomba baby unipokee. Mimi nakupenda kweli, bila wewe siwezi kabisa.
Bebe, mimi nalia kwa sababu yako sasa. Wewe usije ukaniacha. Maana ukiniacha mimi maisha yangu yataburudika. Unajua mimi nakupenda sana wewe. Sasa unajua kabisa kama mimi bila wewe sina chochote. Mimi bila wewe sina kitu cha kufanya kwenye hii dunia yako. Mimi nakwambia, yaani ukiondoka hapa maisha mimi napata shida wewe. Nahangaika wewe. Yaani sina kitu mimi. Wewe acha tu mapenzi yananitesa. Na wewe ndio unanitesa Joyce, unanitesa kwa kweli. Yaani mimi nashindwa nifanyaje? Nashindwa nifanyaje mpaka naikai. Joyce bana. Hiyo basi karibu yangu basi.
We nani nafanya nini chaiji hapa? Asubuhi asubuhi yote unakuja nyumba za watu unafanya nini? Unatafuta kitu gani? Au nyinyi ndo weji wenyewe nyinyi? Yaani nyinyi ndo weji wa Mwananyamala, si ndio? Mkiona watu wametulia na nyumba zao, basi nyinyi ndo mnajifanya mnakuja kuiba, si ndio? Alafu unajifanya umepiga chuti kubwa, kumbe unajikana wewe ni mwiji sana. Chacha, mbona uko hapa nyunje kwangu? Wewe hujui kama hii ni nyumba ya watu, unakuja wewe gafa gafa, nakuja fanya nini hapa wewe Chacha? Chikilicha bwana, nitakuichia mwiji Chacha hivi. Inabidi utembee uchepe uchepe. Nitakuitia mwiji Chacha hivi. Hii nyumba ni ya kwangu mimi mwenyewe, ni chini hata muda mrefu.
Eh? Oh, wewe. Kumbe vyama eh? Haujatoka bado. Wewe mjinga sana eh? Yaani hapa kwako unajua nyumba ipatikana patikana vipi? Labda we kwako hapa hivyo unaumwa eh? Una mavi? Kama una mavi nitakaje? Sikiza, hii nyumba hii mimi wenyewe ndo kontawa hapa, mimi ndo kontawa, niko na ndugu yangu Kibichwa, wawili tu tumeachiwa kama urithi, kama roho, kama tai. Sasa sema hivyo wewe nani? Kwa sikujui, angalia upana kama kichwa cha samaki eh?
We chikilicha we, nikwambie wewe chamba wewe. Najua mimi tayari nichatoa hela. Nichampa dalali yule nani, dalali yule UNGA ROBO tayari nichampa. Nimeshapanga iko chumba nzima hiyo, nimepanga nyumba nzima. Wewe unachema nini wewe? Mimi jana mimi nakuja hapa nampa dalali hela nyumba nzima hiyo tayari.
Na hela yote anidai shilingi 10. Chanielewa? Mimi nilikuwa natafuta nyumba, akaniambia nyumba ipo Mwananyamala. Kwa hiyo wewe nini unachema? Wewe nani chacha? Mbona chikuelewe? Sikiliza nikwambie. Wewe ondoka hapa. Hapa mimi chumba changu, hii nyumba yangu nimepanga mimi mwenyewe. Kwa hiyo ondoka, sitaki nikuone. Uchanielewa vizuri? Uchanielewa vizuri? Sitaki nikuone kabisa, wala sitaki fujo. Uchanielewa chana? Uchanielewa? Aya, chepa, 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 sitaki makelele.
Wewe lako ushapigwa tena, kumbe umepata nani? Iwe UNGA ROBO kashakupita, kashakupiga matukio. Watoto wa mjini hao, unakuja kichwa kichwa, eti unakuja kichwa kichwa. Mwananyamala upate nyumba kali kama hii, ubakisho kwa 25,000. Ushapigwa matukio mwanangu, we tembea tu. Shukuru Mungu basi, we tembea. Na yule sasa hivi hayupo tena, kashakupiga tena. Ah, mjini bwana, kumbe wajinga wako wengi. Pole sana bana.